Naam, tuelekee Turkana ambapo mashirika mbalimbali na makanisa kadhaa ikiwemo kanisa la CITAM yameandaa misheni kwa jina Multi Destination Mission MDM katika kaunti hiyo ya Turkana. Misheni hiyo ya siku 10 iliyoanza tarehe 18 mwezi huu wa Mei inalenga kubadilisha maisha ya makundi ya watu sehemu mbalimbali za kaunti ya Turkana kupitia uinjilisti. Timu za wamishonari zimekita kambi maeneo tofauti ya Turkana ambako wanahubiri injili kwa wakazi kupitia huduma za nyumba kwa nyumba, michezo, makanisa na uigizaji unaofanywa na kikundi cha Heaven's Gate na Hell's Flame kutoka kanisa la CITAM. Wakazi wa kaunti ya Turkana pia wananufaika na chakula cha msaada ambacho kilitolewa na mkewe naibu rais Dorcas Gachagua. Kulingana na Kasisi Bethwel Kosgei ambaye anaongoza zoezi hilo, misheni hiyo ambayo imeshuhudia wakazi kadhaa kuokoka ilianzishwa mwaka uliopita wa 2022.
This is a mission initiative that God gave to us late last year, and we started putting plans together early in the year, this past for maybe 5 months. And I'm glad that right now we are in the field. In general, MDM is just a plan for a mission which brought together several organizations and churches and individuals who felt we need to take a mission, a gospel mission to Turkana. Now, our strategy leads to something. So what is this leading to? It leads to, which is now our goal, transformation of vulnerable and unreached people group. Turkana people or community are counted to be among the marginalized. We can call them vulnerable. And Christian-wise or gospel outreach, they are counted to be among the unreached people group. To some extent, they have been reached, so probably the present description would probably be least reached. Because while this Lodwar town is reached, because we are not far from town, we are just in the outskirts. While it looks like reached, Loima, where we have another team, is you no churches as much. You can go maybe 10 kilometers before you see any church. So we are reaching this community for Christ through those four strategies for their transformation, because they are vulnerable and happen to be unreached people group.
So when did it?
Changamoto kubwa ile ya development haikuwa ni shida kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa kama development manager. Lakini sasa hii ya holistic hatukupata msaada, lakini kwa sababu ya ile kazi, hitaji ya hii watu ilitushika sana roho na tukajitolea kama faith missionaries kuanzia 1999 mpaka leo, mpaka 2023 tunaendelea na hiyo kazi tukimtumainia Mungu tu. Hatuna mtu mwenye kutulipa mshahara na hatuna mtu ya kutusaidia, lakini Mungu amefanya maajabu. Ingawa hatuna mtu ya kutusimama, tuko imara. Hata saa hii ninapoongea niko kazini kwa sasa, lakini natumainia Mungu atanipatia mahitaji yangu. Ninaomba tu kwamba wale watu wanaona hii mwito na wanasimama na sisi, kwa sababu tumesimama na Mungu peke yetu, wasimame nasi.